Zaidi ya wakazi 39,000 wanatarajiwa kunufaika na huduma ya gari la wagonjwa katika kata ya Iparamasa wilayani Chato mkoani Geita baada ya serikali kupokea ombi lao na kulitekeleza. Akitoa taarifa ya upatikanaji wa huduma za afya, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chato Mandia Kihiyo amesema serikali imeimarisha upatikanaji wa huduma za afya katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo kwa kutoa magari ya huduma ya wagonjwa katika vituo mbalimbali, hali iliyopelekea wananchi kupata huduma kwa wakati.
Daktari Samia Suluhu Hassan ametenda mema sana kwa wananchi hawa wa Iparamasa. Ametenda mema sana katika sekta zote, sekta za barabara, sekta za afya, sekta za maji, sekta za kila sehemu ametenda mema katika eneo hili. Eneo la mwisho ambalo liko hapa, tuna jengo la nguvu za wananchi ambalo liko katika kituo hiki cha afya. Jengo lile tutaiomba kata, lakini pia tutakuomba na wewe pamoja na hadhara iliyoko hapa, baadaye libadilishiwe matumizi, jengo lile likamilishwe ili iweze kuwa nyumba ya waganga wetu ili waweze kutoa huduma nzuri.
Akikabidhi gari la huduma ya wagonjwa katika kituo cha afya Iparamasa, mbunge wa jimbo la Chato Kusini Paschal Lukas Lutandula amesema kukabidhiwa kwa gari hilo ni sehemu ya kutimiza ahadi alizozitoa kipindi cha kampeni ya uchaguzi mkuu Oktoba 2025 wakati akiomba kura kwa wananchi.
Bado ahadi zangu ni zile zile. Mimi mpaka kuziacha hizi ni baada ya muda wangu kukoma. Niliwaahidi watu wa Iparamasa maendeleo. Bado dhamira yangu ni moja, niliwaeleza, na dhamira yangu ni kuwaletea maendeleo. Sitalala, sitachoka, hata kama niko hospitalini nipigieni simu, nipambane na shida zenu. Safari tumeshaianza na hatutaiacha. Nataka niwaeleze, mimi mbunge wenu, hiyo kazi inanipa mimi nishindwe kulala.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakazi wa kata ya Iparamasa wameishukuru serikali kwa kuendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya kwa ukarabati miundombinu ya majengo, upatikanaji wa dawa na kuongeza watumishi katika sekta ya afya.
Kwa majina naitwa Faustini Peter Mbasa, Mheshimiwa diwani wa kata ya Iparamasa. Wakati mimi naingia madarakani 2020 kulikuwepo na changamoto hasa hii ya kituo cha afya kikuwepo, na wananchi wote katika kata hii ya Iparamasa walikuwa wanaenda kuhudumia katika wilaya ya Geita, lakini walikuwa wanaenda kwenye halmashauri ya Bukombe, Bukombe mjini pamoja na Runzewe, zaidi ya kilomita 80 kwenda na kurudi, zaidi ya kilomita 100 na kitu.
Kwa jina naitwa Esther John, natokea mtaa wa Iparamasa. Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru kutupatia usafiri wa gari, utatusaidia sisi wamama wajawazito na wagonjwa kwa ajili ya kutuwaisha katika hospitali ili tuweze, maana vifo vingi vilikuwa vinatokea, usafiri ulikuwa ni wa shida. Anaweza mtu akawa amezidiwa sana, lakini usafiri ukakosekana na akafariki hata bado hajafika katika hospitali hiyo kubwa.
Na jina langu naitwa David Sakafinki, mkazi wa Iparamasa, kata Iparamasa. Kama ukiangalia maeneo ya Iparamasa au kata Iparamasa, hatuna usafiri, magari ni ya shida. Kwa hiyo tukiwa pikipiki ndio ikiwa tunakusaidia. Wakati mwingine kama usiku ni changamoto ilikuwepo kubwa sana, lakini kwa sasa tunashukuru kwamba serikali imetukumbuka kutuletea gari hili ambalo la wagonjwa. Tunashukuru serikali yetu, tunashukuru pamoja na rais wetu Samia na viongozi wote.
Kutoka wilayani Chato, mimi ni Paschal Musa, PM Media.